Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Tulikwambia na tumeiambia bodi yako, tumeanza kutafuta wataalamu, wameanza na secretariat, tumenufaika na sisi sana sana. Tunawaleta wataalamu wa psychosocial, wataalamu wa psychosocial support au wataalamu wa mental health, wanazungumza na sisi. Hatukujua kwamba na sisi tuna stress, lakini walivyotupitisha kwenye baadhi ya mambo ndio tukajua tuna stress, wakatuambia mambo ya kufanya. Sasa hivi tunaishi maisha ya furaha sana. Kwa hiyo kuna mafunzo tunafanya, miongoni mwa component hiyo, ndugu mgeni rasmi, ni pamoja na aspect ya social, psychosocial support, masuala ya mental health. Tumeanza na klabu ngapi, Victor? 11. Ziko 12. Kwa kila klabu itakuwa na mtu mmoja ambaye atafundishwa masuala ya digital security, physical security na nini na psychosocial. Watatusaidia sana sana. Kwa mnapotutumia watu, chagueni watu sahihi wanaoweza kuja kuwajengieni uwezo. Baada ya miezi 2 mtatushukuru sana. Mheshimiwa Rais, karibu, hongera hata hii.
Shiriki katika maadhimisho haya. Leo tunapokutana hapa Singida kwa uhalifu. Leo tunapokutana hapa Singida tunaadhimisha miaka 10 ya siku ya kimataifa ya kukomesha ukosefu wa adhabu kwa uhalifu dhidi ya waandishi wa habari. Siku hii ilianzishwa miaka 10 iliyopita na imekuwa wito thabiti wa kuchukua hatua, ikituhimiza kusimama na waandishi wa habari na kudai haki kwa uhalifu unaofanywa dhidi yao. Kwetu sisi hapa Tanzania, leo ni zaidi ya maadhimisho, ni wakati wa kutafakari changamoto zetu za kipekee na kuimarisha ahadi yetu ya kulinda kazi muhimu ya waandishi wa habari katika jamii yetu. Natoa shukurani za dhati kwa UNESCO, IMS, MCT na taasisi washiriki zote kwa msaada wao wa dhati na ushirikiano thabiti katika kupigania haki za waandishi wa habari, hususan eneo la ulinzi na usalama na haki ya kupata taarifa. Pamoja tunatambua kwamba usalama wa waandishi wa habari si swala la vyombo vya habari pekee, bali ni swala la haki za binadamu, ni swala la demokrasia na la maendeleo ya taifa. Wakati waandishi wa habari wanapokumbana na manyanyaso, jamii nzima inaumia, ikiwemo haki yetu ya kupata habari na haki ya uwajibikaji. Hapa Tanzania hatujakosa kushuhudia changamoto wanazokabiliana nazo waandishi wa habari, ikiwemo kupigwa, kunyang'anywa vitendea kazi, kushikiliwa na jeshi la polisi bila kufuata taratibu na kupelekwa mahakamani kwa makosa yanayotokana na kazi zao za kufichua uhalifu na ukosefu wa uwajibikaji kwa mamlaka. Kwa kipindi cha mwaka 2024, UTPC tumerekodi jumla ya matukio 14 yakihusisha waandishi wa habari 26. Kati ya hao 21 ni wanaume na watano ni wanawake. Lakini wahusika wa matukio hayo ya ukiukwaji wa haki za waandishi wa habari wamekuwa wakiachwa bila kuchukuliwa hatua. Ukosefu huu wa uwajibikaji au ukosefu wa adhabu umejenga mazingira ya hofu na kujidhibiti. Hali hii inadhoofisha uwezo wa vyombo vya habari kufanya kazi kwa uhuru na hivyo kudidimiza demokrasia.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.